Ruby amerejea tena na kuja kumjibu Kusah katika kile ambacho Kusah alikieleza baada ya kufikishiwa na waandishi wa habari kwamba Ruby amedai yeye ana tabia za kike. Sasa Kusah akasema anachoamini Ruby ana maex wengi, ametembea na wanaume wengi, kwa hiyo hadhani kama yeye ndiye alikuwa akizungumziwa pale akipigwa dongo. Ruby ameweka wazi na kusema ex wake ambaye alikuwa akimzungumzia ni huyo ambaye ana ubuyu kichwani. Nadhani utakuwa umetazama vizuri picha za sasa hivi za Kusah, ameweka rangi kama ile ya ubuyu kwenye kichwa chake. Kwa hiyo Ruby ameamua kabisa kufanya ule msereleko kwamba msihangaike kumtafuta huyu ex nayemzungumzia, bali ni Baba Nono, ni Baba Ali ambaye ni Kusah. Hicho ndicho ambacho Ruby amekizungumza. Kuna vitu vingi sana ambavyo ametubainishia tulikuwa hatuvifahamu, haswa kwenye upande wa Aunty Ezekiel pamoja na Kusah. Nataka umtazame Ruby akitoa maneno yake mazito mazito hapa, alafu utaacha maoni yako sehemu ya comment. Ruby amezungumza haya alipokuwa akifanya interview pale EFM. Big shout out kwa kipindi cha Uhondo, ndio walikuwa wakifanya naye interview, lakini watu wanasema kwamba Ruby bado anampenda Kusah, mbona ana makasiriko hivi? Yaani hamalizi jambo likaisha. Juzi kati tu amekuja na jipya, leo tena aliyoyasema. Nisikumalizie uondo, mtazame kwanza.
Tuvichukue very serious, na nasema hivi kwa sababu mimi ni mzazi ambaye nina mtoto ambaye baba yake yupo kama kafa.
Mm?
Ehe.
Hapo.
Hivyo basi wani wanaacha kupeleka hela maziwa wanaipeleka kununulia ubuyu kichwani.
Mm.
Ehe.
Ah,
Sina huo muda.
Sasa baba anashirikishwa Sofia.
Sasa mimi nikushirikishe, mbona wakati unashiriki kumtafuta ulikuwa utafuti kutafutwa?
Mm?
Mwenyezi Mungu, mwanangu baba anaye wa kumsaidia, anaye wa kumlea, anaye baba ambaye yani
Mhm. Mm.
baba mlezi.
na huyo ndo baba yake anayemjua kusema ukweli, na mwanangu hata kaje kumjua baba mwingine zaidi ya huyu aliye naye.
Kwani nani hapigi hata simu Kusah?
Bando atoe wapi hela maziwa ataikosa bando.
Mm?
Kama hela ya maziwa hana ya bado anaitwa wapi? Umeulizwa wewe. Mimi nakuwekea sawa tu hii mistari.
Leo.
Lakini kama kaweza kuchangia Mama Nono kwenda kuongeza shepu, atashindwa kutoa maziwa kweli?
Lakini wewe haya shepu rudisha kule, mimi hapa sitaki uchi. Bongo wangu hauna memory hiyo.
Eti eh? Sawa. Huyu na Aunty Ezekiel mnaozungumza hamuongei.
Hapana.
Mliwahi kugombana ama ilitokea tu hamzungumzi?
Sidhani kama tushai kugombana pia.
Sasa kwa nini hamuongei?
Tuongee kuhusu nini?
Watoto.
Wapi?
Na ikitokea Ruby, katika maisha kuna kusamehe na kusahau. Ikitokea sasa baba AA Black ndio sasa harusi anakuoa, ex wako unaweza ukampa kadi ya harusi akaja?
Huyo ndo atakuwa wa kwanza.
Utampa eh?
Haya, hebu huyu baba Black Black ambaye anasifiwa anatoa huduma kwa mtoto, yeye ni msanii ama ni mtoto wa kawaida?
Yeye ni mtoto wa kawaida kwa kweli.
Sio msanii.
Ni Mtanzania tu.
Hapana, sio msanii. Ni Mtanzania, ni mtoto wa kawaida, ana biashara zake mwenyewe. Hivyo ni tofauti na kazi yangu.
Hujatuonyesha kwenye mitandao vipi?
Ikifika muda atamuona.
Ruby natoa na naruhusiwa kutoa ushauri?
Kwani subiri kwanza amtoe bwana.
Yes, as a brother.
Eka akiba basi ya baba mtoto, kwa sababu baadaye mtoto anaweza akahitaji babake. Itakusumbua hii.
Haitonisumbua my dear.
Ni ushauri tu kwamba kesho na kesho kutwa nani Ali atakuwa sehemu sasa anasema yes, natakiwa nikafanyiwe matambiko ubabani.
Yaani sina akiba ya kuweka. Nani kasema matambiko yapi?
Atakusumbua.
Mtoto wa Kikristo na matambiko wapi na wapi? Hebu tuache si.
Haya, mna mipango gani na Baba Alia mpya?
Mipango yetu ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ndo mipango ambayo sisi tunaenda nayo. Kwa hiyo naweza nikasema tu ni mipango mizuri, mipango ambayo ni mema, tunafurahi, tuna furaha, hivyo tunaenjoy.
Kuna wakati fulani napitia page za Instagram naona una comment tofauti. Yaani kwa maana labda imepostiwa posti ya anti, unakuja una comment vingine, alafu ile comment yako watu wanaichukua wanaweka pengine na yeye ana comment vingine. Mna hiyo kawaida kujibizana.
Hata sijui.
Kwa hiyo inatokeaje? Maana mimi naiona. Ehe.
Mimi sioni, sijaiona.
Kwa hiyo kwa ile uliosema ni maboksi, ulikuwa unamaanisha nini?
Mazingaombwe.
Ni mabox na mazingaombwe.
Nakumbuka ulituwekea picha.
Je, kama namuongelea Damu wa Juma mtaa nyumbani kwetu.
Kwa hiyo sisi Waswahili ndio maisha yetu haya.
Ndo hayo.
Ya maneno maneno.
Kwa hiyo ni kwamba ilikuwa humlengi mtu.
Kuna mtu aliandikwa jina pale?
Hayupo.
Dada Mwajuma alikuwa anampa Dada Mwajuma mtaani kwetu.
Hayupo. Mimi nilikuwa naongea Damu wa Juma mtaani kwetu.
Yule tunacheza naye kikoba.
Yule anayeuza ubuyu.
Ndio. Ubuyu wa Vimto.
Shoga naye yule ana maneno.
Ubuyu wanjari.
Ana maneno yule.
Ndio ulikuwa umemkusudia yule muuza ubuyu yule.
Muuza ubuyu.
Ala, na shepu yake.
Maboksi sio shepu tu.
Amjui Sofia, mimi namjua yule.
Wewe unamjua.
Sio maisha yetu Swahilini.
Si ulikuja juzi ulimuona?
Kwani wewe Sofia unamzungumzia mwenye shepu nani?
Si ndio wale wana maboksi?
Mjini watu wana shepu wengi.
Si ndio Mwajuma?
Damwa Juma.
Unataka nisutu?
Damwa Juma wa ubuyu.
Damwa Juma hana shepu, Damwa Juma ana maboksi, au maboksi ndio akatengeneza kama banda la kuuzia ubuyu.
Si ndo
Una Zuchu naye anakuja vizuri, labda ndio maana yeye akazungumza na wewe ukajibu. Ile kauli yako ilikuwa inamaanisha nini?
Moja kwanza imeonekana kama vile kuna mtu tumemjibu ambaye pia nisingependa kumzungumzia kwa sababu kama mlivyoona juzi, ukishawapanga watu katika mafungu au jenda kwamba jenda hii mimi sitaki, jenda hii naitaka, au jenda hii iko hivi mimi siko nayo hivi, na wewe ndo the same gender, tayari ni tatizo.
tatizo lile. Yeah.
Kwa sababu huwezi kuwa mwanamke unayemkamilisha mwanaume alafu usiweze kumkamilisha mwanamke aliyeko ndani yako mwenyewe.
Tatizo lile. Yeah.
Na nasema hivyo kwa sababu sisi sote ni wasanii wa kike, sisi sote ni wanawake, ndio hapo tulipotakiwa tuonekane na umoja. Na mimi kwa kuposti vile nimeposti tu kwa sababu ukiangalia ndo nimerudi zangu pia kwenye kutoa kazi.
Kwenye yeah.
Kwenye kutoa kazi, yes.
Ndo nimeanza na kazi yangu ya kwanza ya Tai Chi, na this time niko kwenye msimu wa burudani. So sikuposti vile kwa sababu ya kumjibu mtu, lakini niliona kilichokuwa kinaendelea, watu wamechukua hadi ya kwangu wameenda kuiongeza kule. Kujinadi sio mbaya katika mziki, ni moja ya entertainment, ku entertain watu, lakini usiwapange watu kwa mafungu unapojinadi.
Na kwa kauli ile ina maana kwamba ameishusha na kuidhihaki jenda alionayo.
Yes, ndo moja kwa moja, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtoto wa kike, ni mwanamke. Ulitakiwa uanze kushindana na wewe kwanza ndo ukashindane na wengine. Kwa hiyo kama unaona wewe umeshinda, umeshindana na wewe na umeshinda, be grateful, thamini na wengine, usione kama vile hawafai, kwa sababu huwezi jua leo umeshinda kwenye mziki, ila mwanamke mwenzio kesho anaweza akashinda kwenye mazishi yako kwa kuja kukusaidia wewe, kukuokoa, labda kukustiri, labda kukusafisha. Ushaelewa, labda kukuzika. Ni mwanamke mwenzio ndo atakayekuja pale, ambaye yule yule ulimuona hafai kufananishwa na wewe.
Kuna wakati fulani ulisema bora kufa, kila mmoja alicomment kivyake. Ilionekana kwamba umepata tatizo la afya kiakili, wengine wakahitaji kukuita, kukushauri, kuomba msaada. Ulimaanisha na ulikuwa unapitia nini?
Sikuwa napitia tatizo la akili mpaka ninaandika vile, maana yake nina akili kwamba nimefikiria nikaona niandike Instagram, otherwise ningeenda kuandika kwenye kitanda changu chumbani, nataka kujiua au bora ni hivi. Kwa mpaka nakuja na post, mpaka nakuja na share na mashabiki zangu, ni kwamba sio kama sina akili au nina shida ya akili, hapana. Lakini nilichokuwa pia nakipitia by that time ni masuala binafsi sana ya familia, ya kifamilia. Sio ya kimahusiano, sio ya mtu mwingine yoyote wa nje kama watu ambao walikuwa wanadhani, ni masuala ya familia yangu mimi binafsi kabisa, ya ni wazazi upande wangu ndani.
Kiundani yani.
Ndio maana haikuwa rahisi mimi kuweza kuja kuongea kwa sababu haya ni mambo pia ya kifamilia, lakini kutoa kwangu taarifa pia vile vile kulifanya nimekutana na watu wengi ambao ni watu wazuri wa kuweza kushauri hiki na kile. Sio tu hivyo, kuna watu wengi walijitokeza kwa ajili ya upendo, makampuni mengi ya masuala mazima ya kuelimisha watu mambo ya depression na nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefanyika kama kipaza sauti kuweza kuwafanya na watu wengine ambao labda walikuwa wanapitia situations tofauti tofauti za shida ya akili na stress, wanaweza nao waka speak out kuweza kupata msaada.
Kwa hiyo msaada ulipatikana vizuri.
Yes, na msaada wangu ulikuwa ni kuposti tu. Ina maana nisinge post ningefanya action inside nyinyi bila kujua nini kinaendelea.
Kwa hiyo maana ile kuposti kwako ulipata relief.
Yani ndio ilifanya watu wajue nini kinaendelea na kuanza at least kunisumbua sumbua na zile simu, na sio usumbufu tena. Unajua simu zinavyoita kila mara, unakuwa unakosa kwenye, unatoka kidogo na Mungu naye anakuwa kazini, unatoka kidogo kwenye attention ya kufanya kile kitu kibaya ambacho unataka kufanya.